Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, assalamu alaikum popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia kutoka hapa kwenye jiji la AVIC Town Kigamboni, sehemu ambapo Yanga wameweka kambi. Tunasema hivyo kwa sababu tunafahamu kila uchwao Yanga sehemu pekee ambayo wanaweka kambi kwa ajili ya mazoezi yao ya kila siku ni maeneo haya ya AVIC Town. Nyundo TV tukasema tufunge safari kwa ajili ya kuja kutazama kile kitu ambacho kinafanywa na wachezaji, wapambanaji ama maaskari wa klabu ya Yanga. Ni hawa hapo kama unaweza kuwaona mbele yako. Nipo na mwenzangu hapa ambapo tunajaribu kutazama hiki ambacho kinakwenda kufanywa na klabu ya Yanga. Je, kuna matokeo yoyote huenda yakapatikana? Mwenzangu, unaonaje hiki ambacho kinafanyika kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Hali na morali ya wachezaji kama ambavyo watazamaji wanashuhudia hivi sasa, tunaona kabisa wako tayari na wana utimamu wote wa kuhitaji mchezo huu, ukiwa ni mchezo pekee ambayo Dar es Salaam Young Africans wanauhitaji haswa kuhakikisha kwamba wanajihakikishia ile nafasi ya nusu fainali kama ambavyo wengi wamekuwa wakiimba. Wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans wamekuwa wakiamini kwa asilimia zote kwamba tayari wameshavuka hatua hii ya robo fainali kuitafuta nusu fainali. Hali ya kuwa kwamba lolote linaweza likatokea kwa sababu mpira una maamuzi na maamuzi yake siku zote yamekuwa yakikatili, hajawahi kuwa maamuzi rafiki. Kwa hiyo timu kama timu, mwalimu pamoja na benchi la ufundi wanayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanalinda na wanashambulia kama ambavyo tulimsikia mwalimu akisema kwamba watafanya vyote viwili, wakilinda mabao ambao wamepata, lakini wakitafuta zaidi mabao ya nyongeza kujihakikishia nafasi ambayo tayari mpaka hivi sasa wanayo, wakiwa wametanguliza mguu mmoja mbele.
Sawa, tunafahamu AVIC Town ndio sehemu ambayo Yanga wao wameichagua kwa ajili ya kufanya mazoezi yao kila uchwao. Watu wanajiuliza kwa nini AVIC Town eh? Tumezoea kuona kwamba vilabu vingine, klabu kama Simba, mara nyingi wao kwenye maandalizi yao ama mazoezi yao wanafanya uwanja wa Taifa ama wanakwenda nje ya nchi kwa ajili ya kujiandaa na michuano kadha wa kadha, lakini Yanga ni AVIC Town, lakini imeendelea kufanya vizuri kwenye ligi na hata kwenye michuano hii ya shirikisho. Siri ya Yanga ni nini? Kwa nini AVIC Town na kwa nini sio sehemu zingine? Tofauti ipo wapi hapa Yanga na timu zingine?
Tofauti kubwa naweza nikasema kwamba ni moja kati ya maeneo ambayo huyapati kirahisi, ni maeneo ambayo yamejitenga nje kidogo ya mji, na kama tunavyojua kwamba eneo likijitenga nje kidogo ya mji means kwamba tunapata utulivu, na ndicho ambacho Dar es Salaam Young Africans wananufaika nacho zaidi kwa upande wa vilabu ambavyo vina makao yao hapa jijini Dar es Salaam, na wao eneo pekee walioamua kulichagua kuwa ni eneo ambalo watafanyia maandalizi yao yote, si ya msimu, si ya ligi, si ya michuano ya kimataifa. Tumeona ni AVIC Town, na hatujashuhudia Yanga ikitoka sehemu kutoka kwenda sehemu yoyote kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo moja ya sababu za msingi kwamba ni eneo tulivu, ni eneo ambalo linafanya wachezaji waweze kutuliza akili zao, kujenga saikolojia yao na kuwafanya wawe pamoja. Kwa hiyo ile bond ya wachezaji inakuwa ni rahisi kwa sababu wana eneo ambalo kila siku litawafanya wawe sehemu moja, hawana eneo ambalo leo wapo kesho hawapo, leo wapo kesho hawapo. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaweza tukaona kwamba wamepata sehemu ya kujivunia, na ukiangalia hali ya hewa pia inaruhusu, mazingira ni rafiki, miundombinu pia. Kwa hiyo wanaona kwamba pengine huko nje ambako tutakwenda kufanya maandalizi ya siku 5 katika msimu mzima ambao unachukua takriban mechi 30 kuchezwa, wanaona inakuwa sio kweli, kwa sababu unaweza ukaenda mazingira yenye ubaridi zaidi, aliyakuwa mechi inachezewa katika mazingira ambayo yana hali tofauti tofauti, joto, baridi na mazingira kama hayo yasiyokuwa ya kutabirika. Kwa hiyo naona ni moja ya eneo ambalo wao wananufaika nalo na limekuwa na matokeo chanya. Tunaona toka msimu umeanza, msimu uliomalizika mwaka jana ambao walibeba ubingwa, walifanya maandalizi yao hapa kwa msimu huu na mpaka hivi sasa ndo vinara pekee wanaoongoza katika ligi hii, ikiwa pia wamefanya vizuri katika matokeo ya ugenini dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo naweza nikasema inawapa manufaiko makubwa kwa upande wa klabu na uongozi kiujumla.
Sawa, tuelekee kwenye mchezo ambao unaelekea hapo kesho. Tunafahamu ni timu mbili pekee Tanzania ambazo zinawakilisha kunako michuano ya kimataifa. Kulikuwa kuna Simba ambao yeye alikuwepo kwenye ligi ya mabingwa Afrika, kwa maana kwamba Champions League, vile vile kuna Yanga ambaye yeye yupo shirikisho, tunafahamu hivyo, lakini Simba yeye tayari ameshaaga mashindano siku ya jana mara baada ya kuweza kutolewa dhidi ya Wydad Casablanca, hatimaye amebaki Yanga. Dua za Watanzania zisemeje kwamba waendelee kumwombea Yanga au ndo Vile vile kwamba lile limeshapita lipo hili. Dua la Tanzania ziwe vipi hapa?
Historia siku zote ikiandikwa haiandikwi kwa ajili ya mtu mmoja binafsi, inaangaliwa kwa mawanda mapana kwamba ilikuwa inatazamia nini na kulenga kipi. Historia hii kubwa hasa iliyoangalia ni kuvunja records ambayo toka ligi ya Tanzania imeanza au ligi ya Tanganyika kipindi hicho cha Mwalimu imeanza, hakujawahi kuwa na timu ambayo ni mwakilishi katika michuano hii katika hatua ya nusu fainali. Tunazungumzia hatua ya nusu fainali au robo fainali. Kwa hiyo dua kubwa ni kwa maendeleo ya mpira wa taifa letu kwamba timu yetu itakapokwenda hatua ya nusu fainali, sisi kama Watanzania kwenye renki zile tunazidi kupanda. Tulikuwa watano, pengine itaongeza nafasi kushuka kwenda nafasi ya nne. Hususan pia tukisemea Simba kwa upande wao, mechi ya jana walijitahidi kwa kiasi kwamba waliweza kuhimili pressure ya uwanja kwa maana ya mashabiki, lakini pressure ya mchezo kwa maana ya pitch waliweza kumudu sana kiasi cha kwamba Wydad alikuwa anakosa sehemu ya kupenetrate kutafuta matokeo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ushindi huu wa Yanga kwenda nusu fainali hautakuwa wa mashabiki tu, hata sisi wadau wa soka tutakuwa na cha kujivunia kwamba timu yetu au nchi yetu au ligi yetu ilishawahi kupeleka timu hatua ya nusu fainali, hatua ambayo kila mmoja hakuwa anaitizamia katika muda ambao timu ilikuwa inapata tunaweza tukasema mafanikio. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inatakiwa ibebwe kama nchi inatakiwa isupport, ionyeshe, kwa sababu kombe litakaporudi hapa, kama timu itafanikiwa kufika katika hatua hizo, itakuwa ni heshima kubwa kweli kweli kwa taifa, itakuwa ni heshima ambalo itaiheshimisha kwamba Afrika sasa Tanzania itaanza kuimbwa na kuona kwamba kumbe kuna watu huku pia kuna wachezaji, kwa sababu katika kile kikosi cha mwalimu Nasreddine Nabi wale wachezaji 11 wanaokuwa uwanjani, ukihesabu huwezi ukakosa wachezaji wanne mpaka watano ambao ni wachezaji wazawa. Tunazungumzia Mwamnyeto ambao kila siku tunaona anaanza na ametoka kufanya vizuri katika mechi iliyopita. Tunamzungumzia Dickson Job ikiwa ni moja kati ya pacha ambayo inafanya vizuri katika eneo la kati. Tunamzungumzia Ibrahim Bacca, tunamzungumzia Kibwana, tunamzungumzia Sure Boy au Mudathiri, mmoja kati yao huwa wana kocha anaangalia ni yupi aanze. Kwa hiyo tunaona katika ile first 11 ya mwalimu kwamba hawakosekani wazawa. Kwa hiyo tunatengeneza pia soko la wachezaji wetu kupata platform za kwenda nje zaidi ili wao pia wafikie malengo yao.
Tusalie hapo kwenye mechi ya Simba ya jana. Tunafahamu kwenye kundi la Simba moja ya timu ambazo zimeanza kwa kusuasua ni pamoja na Simba. Wengi waliongea, wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba Simba afiki popote, wapo watu ambao walikuwa wanasema kwamba Simba kimataifa huwa anabadilika, lolote linaweza likatokea. Lakini mwisho wa siku ndo matokeo yameisha jana, kwa maana kwamba Simba ameweza kuyaga mashindano. Kesho Yanga anacheza. Yanga anatakiwa aje na taswira gani? Tuseme kwamba baada ya mwenzako kunyolewa na wewe tia maji, ama Yanga anatakiwa achukulie kilichomkuta Simba kama funzo kwake yeye? Yanga anatakiwa awe na tahadhari vipi kutokea kuhusiana na kile ambacho kimemkuta jana Simba?
Kilicho.